Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika nchi ya DR Congo ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe wakiwa wenyeji pale Lubumbashi wakialika klabu ya soka Yanga Sports Club katika mchezo wa mzunguko wa tatu wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Hatimaye mchezo huu ukaweza kupigwa kwa dakika 90 na matokeo ya mwisho basi timu hizi zimeweza kuachiana alama moja kwa kuweza kutoa sare ya bao 1-1. Fahamu mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe ndiyo waliokuwa wa kwanza kujipatia bao katika dakika ya 41 kupitia kwa Cheki Fofana kutokana na cross ambayo ilipigwa na Atibu Rajabu na kuweza kuitanguliza klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe. Lakini klabu ya soka Yanga Sports Club sio kinyonge kutokana na sabu ambazo zimeweza kufanywa na kocha mkuu Sead Ramovic katika kipindi cha pili, basi zikaweza kurejesha uhai katika safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka Yanga Sports Club. Na tunashuhudia katika kipindi cha pili dakika za lala salama, klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakaweza kusawazisha bao kupitia kwa mchezaji Prince Mpumelelo Dube. Jiwe alilokataa Washi hatimaye limeweza kuwa jiwe ambalo limeweza kuisaidia klabu ya soka Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuondoka na alama moja pale nchini Kongo dhidi ya TP Mazembe na kuweza kubakiza matumaini ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuelekea katika hatua yao ya kufuzu robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania umeweza kufurahishwa na matokeo ambayo Yanga Sports Club wameweza kuyapata, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe, je, ni mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha katika mchezo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe? Sasa mara baada ya mchezo wa klabu ya soka ya TP Mazembe na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kumalizika na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kutoa sare ya bao 1-1 kupitia meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club Ahmed Ali mzee wa Kukera ameweza kutuma kijembe kizito kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram sambamba na Twitter, Facebook. Huko ameweza kumposti mshabiki wa klabu ya soka ya Simba akiwa anapiga mayowe, kisha akaandika hivi: muhimu bado wanaburuza mkia, akimaanisha kwamba licha ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kupata sare ya bao 1-1, lakini bado wanaburuza mkia, akimaanisha kwamba Yanga Sports Club ndiye kibonde katika kundi ili A, ambapo kwa upande mwingine mpaka sasa Yanga hawajaweza kupata ushindi wote ule zaidi ya kuambulia sare. Lakini kupitia afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ndugu Ali Kamwe, kwa upande wake, kutokana na matokeo ambayo Young Africans wameweza kuyapata, kwa upande wake naye pia ameweza kutoa neno kwa wananchi, ambapo ameweza kuandika hivi: goli la Prince Dube sio tu ni muhimu kwenye kundi letu, bali ni goli muhimu sana kwa Yanga msimu huu. Alhamdulillah. Akamalizia tena Alhamdulillah hapa akimaanisha kwamba goli ambalo Prince Dube ambalo amelifunga siku ya leo sio goli muhimu tu kwenye kundi la Yanga dhidi ya timu walizokuwa nalo, bali ni goli muhimu ambalo wanaamini kwamba litamrejesha Prince Mpumelelo Dube katika makali yake na kujiamini, ambapo ikumbukwe Dube mara baada ya kushinda bao hili kwa upande mwingine ameweza kuonekana akipiga magoti na kutoa machozi, kwa sababu ikumbukwe amepitia katika kipindi kigumu pasipo kufunga bao tokea ajiunge na Yanga Sports Club. Kwa ndio hivyo Ali Kamwe anamaanisha kwamba goli hili litamrejesha Dube katika makali yake. Nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho amekisema ndugu Ahmed Ally sambamba na Ali Kamwe? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Isa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Isa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu.
Jinsi ya kuwasiliana na Sheisa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheisa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheisa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheisa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.